Najua kwa nini napenda basketball. Napenda basketball kwa sababu inakutanisha na watu mbalimbali. Napenda basketball kwa sababu ni mchezo wenye raha. Yaani ninapo dribble au ninapo kaba au whatever, yani I feel joy. Napenda basketball kwa sababu inanifanya nifikirie sana. Nature ya game yenyewe inataka mtu ambaye anakuwa quick, mtu ambaye anakuwa fast na mtu ambaye anaweza kufanya maamuzi ya haraka, kwa sababu ni mchezo ambao haukufanyi ukadelay sana. Kwa hiyo plan ya leo jioni, yes, ni kwenda sehemu na kufanya shots kadhaa. Lakini kwa nini nimeleta concept ya basketball kwenye talk yangu leo hii? Naamini kabisa kwamba basketball kwangu inanipa uwezo wa kufikiria zaidi na uwezo wa kufanya maamuzi ya haraka zaidi, sambamba na kunikutanisha na watu wengi sana. Mafanikio yako popote pale yalipo, yapo kwa watu wengine. Unapokutana na watu wengine katika mazingira tofauti, unatengeneza uwanda mpana wa kuweza kujifunza kutoka kwao, lakini pia kuweza kutengeneza undugu na ukaribu, ambapo watu wengi watakuwa wa kwanza kukujali na kukusikiliza kwa sababu wanakufahamu. Na kupitia michezo unajenga undugu na urafiki ambao unapelekea watu wafahamiane zaidi ya mazingira mengine ya kazi au biashara wanazokuwa nazo. Ninapokwenda kwenye viwanja vya basketball, siendi tu kwa lengo la kucheza basketball, na kwenda pia kwa lengo la kuangalia nani anacheza basketball, lakini pia anafanya nini, kitu ambacho naweza kikanisaidia kama nitaconnect naye kwenye maisha. Na hii ndio moja ya changamoto ambao wengi natukuta. Watu wengi tu, kuna watu hawashiriki kwenye michezo kabisa, na hata ukimuuliza kwamba vipi ndugu yangu, wanakuambia michezo kitu gani bwana, michezo na faida gani? Hapana, hata kama sio sababu za kiafya, inaweza pia ikawa ni sababu za kijamii, na kupitia michezo unaweza ukafaidika sana. Ni jinsi gani ambavyo wewe una connect na watu mbalimbali, na jinsi gani ambavyo watu unao connect nao wanakusaidia kuweza kuifikia malengo yako. Hebu fikiria unakwenda hospitali kwa lengo la kutibiwa, alafu unakutana na mtu ambaye ni basketball player, alafu pia ni daktari pale. Nini kinafanyika? Utakuwa mtu wa kwanza kuwa considered, kwa sababu pia huwa mnakutana kwenye basketball. Au una tatizo ambao unahitaji ushauri wa kawaida tu, lakini pia unajua kabisa kwamba nina mtu wangu kwenye benki ambaye anacheza basketball. Ni rahisi kumpigia na kumwomba akupe connection ya watu ambao watakusaidia au watakupa information ambayo itakufanya uwe na mafanikio zaidi. Lakini sio kwa basketball peke yake. Basketball ni kwa sababu mimi naipenda, wewe unapenda nini? Chochote kile ambacho unakipenda kitumie katika advantage, inaweza kuchukua kutoka sehemu moja kupeleka sehemu nyingine. Na mimi hili naliona liko wazi kabisa kwamba hata kama huwa sichezi, lakini na marafiki wengine nimeongeza wa kutosha tu kwenye hii aspect ya michezo. Lakini ukiacha basketball pia huwa ninakimbia siku moja moja. Nafanya ile wanaita social running. Nakimbia tu kidogo kwa afya, kilomita kadhaa kwa maana ya mazoezi, lakini pia kuna kipindi nakwenda kwenye gym. Kwa nini nafanya yote? Kwa sababu kwanza msingi wa kiafya, lakini pili msingi wa kujenga mahusiano bora na kuangalia jinsi gani ambao mahusiano hayo bora yatakuja kunisaidia kwa siku za baadaye. Lengo langu kubwa la kuambia hiki ni nini? Popote pale ambapo unahitaji kufika, hakikisha unatengeneza marafiki, ndugu na jamaa ambao watakukumbuka kwa kile ambacho unakifanya. Watakuthamini na watakujua zaidi kwa sababu kuna kitu ambacho mnakutanisha nao. Ukiwa mtu wa kushinda ndani na ukiwa mtu ambaye hautoki nje na kushiriki kwenye matukio tofauti, kwenye michezo, kuna jinsi ambavyo utapata shida pale ambapo utahitaji msaada wa watu wengine. Kwa sababu haya ni maeneo ambayo wanakutanisha watu wengi ambao pengine wanafahamiana zaidi na wanaweza kuwa tayari kushirikiana kwa sababu wao wanafahamiana. Ni rahisi sana mtu kumsaidia au mtu ambaye anamfahamu katika mazingira tofauti kuliko mtu ambaye hamfahamu. Hiyo ni nature ya kibinadamu. Unajenga marafiki wangapi katika mazingira yapi kulingana na mambo unayofanya. Au pia wewe ndio wale watu wengine tu wa kushinda ndani, na hata mkiwa ofisini nyinyi ndio wale wazoea kununa muda wote, sio watu wa kuinteract na watu wengine. Hiyo ni msingi sana, kwa sababu moja ya kitu ambacho nimekiona kwenye michezo, hata kwenye maofisi, unatengeneza daraja lingine la watu ambao unafanya nao kazi, lakini haukutani nao moja kwa moja kwenye mazingira yenu ya kazi. Mnakutana nje kwenye uwanja na mnacheza na mnaishi vizuri. Kuna kitu kikubwa ambacho utakuwa unakifanya, utakuwa unatengeneza mahusiano bora na wafanyakazi wenzio. Hata kama unapata tatizo la kikazi, msingi utakaotangulia sio kosa ulilofanya. Msingi utakaotangulia ni wewe ni nani na tunakufahamu vipi. Kwa hiyo hata judgment yoyote ya tatizo ambalo umelifanya, Itatokana na jinsi ambavyo watu wanakufahamu nje ya mazingira yako ya kazi. Building relationship ina njia tofauti nyingi tu ambazo unatakiwa uzifanye. Jenga mahusiano na watu kwa vitu mbalimbali, lakini pia usahau kwamba michezo ni moja ya njia ya msingi ya kuweza kubuild relationship. Na watu wengi huwa tunakwama sana pale ambapo tunafikia hatua tunahitaji msaada kwa sababu hatuna mahusiano mazuri na watu wengi ambao tumeweza kuwa nao. Hebu chukulia kwamba unacheza football, kwa una watu wengi kwenye kundi la football. Unacheza basketball, kwa una watu wengine kwenye kundi la basketball. Unakimbia marathon, kwa una marafiki kwenye upande wa marathon. Unashiriki ndani ya gym, kwa maana kufanya mazoezi ya ndani ya viungo kwenye gym, una marafiki ambao wapo kwenye gym. Lakini pia unakwenda kwenye maeneo mengine. Angalia uwanda wa network utakaokuwa nayo ni tofauti na mtu yoyote ambaye anajifungia ndani. Showing up has something to do with changing your life. Kwa chochote kile ambacho una passion nacho, show up. Kuwa tayari kuweza kukifanya. Na jifunze zaidi jinsi gani ambavyo kitaweza kubadilisha maisha yako. Don't take it for advantage. Don't take it unseriously. Just take it seriously. Make sure kwamba you take advantage of it. Kwa sababu mwisho wa siku, if you are not taking advantage of it, then you're going to lose. Chochote ambacho unakifanya, fanya kwa kuangalia faida zake na jinsi gani ambako kinaweza kubadilisha maisha yako. Usikifanye tu kwa sababu unahitaji kukifanya. Hapana, fanya kwa sababu unaamini kabisa kuna kitu kinakusaidia. Hata kama ni passion yako. How can you connect passion and business? How can you connect basketball and things that you can do better kesho na kesho kutwa? How can you connect basketball and business about basketball? How can you connect basketball and friendship about basketball? Useme nacheza tu basketball. Mwisho wa siku, what basketball brings to you, it should be something to bring something on table. Hata kama ni kesho na kesho kutwa. Visit kwenye makongamano ya watu ambao wanacheza basketball, kutana na watu wengine kule. Visit kwenye events mbalimbali, kwenye ligi ambazo unaweza ukafika. Nenda kaangalie vijana wanachokifanya. Hata kama wewe hauna nafasi kwao, lakini you'll be part of the community. Build more empire through different communities. Na mwisho wa siku, trust me, you'll be there. Show up and do basketball as part of the play. Not only basketball, you can do anything you like. But to me, man, it's all about basketball. Enjoy your weekend. And if you like more, subscribe kwenye YouTube yetu ya Special Zone. See you there.